Yo, kama kawaida ndugu yenu Mahenge Junior nimeingia tena leo kuwapigia mastori katika kijio chetu cha mastori. Sasa leo ndugu zangu bwana, nitakuja kuwakumbusha kuhusu swala la kuforce riski ama tuseme wanasema kuriski maisha. Watu wengi tumeendelea kuwa maskini ama tunakuwa maskini kwa sababu tunashindwa kuriski. Katika haya maisha usiporiski huwezi kufanikiwa. Kuna sehemu fulani inabidi uwe uriski. Unaona, unaporiski ndio unakuja kukutana na mafanikio. Unapokuwa muoga, maanake ndio unajiongezea umaskini katika maisha yako. Naongea hivi ni kwa sababu unaona hata hawa watu ambao leo tunawaheshimu, ukija kuangalia behind the scene historia zao, utakuja kukuta kuna maeneo fulani wameriski sana. Sasa ndugu yangu, wewe ukikaa kwa kuogopa, labda utaenda jela, utaogopa kufa, sijui nitaacha wazazi, nitafanya si watoto, yani utakuwa maskini katika maisha yako. Lakini katika kuriski, sio kila jambo unapaswa uriski. Pima jambo lenyewe ambalo unaenda kuriski. Kuna watu wengi unaweza ukamwambia ukampelekea deal, bana, hii hapa ni deal, twende tukafanye. Huyu mtu utaona anasuasua, anakupeleka hapa anakupeleka pale, mwisho wa siku wewe ukifanikiwa, sasa yeye anaanza kuja kwako kuombe misaada, na ukimnyima uadui unaanzia hapo. Sasa ndugu yangu, nataka nikusihi sana, unapoletewa deal na rafiki yako ama ndugu yako, lakini kama ni sure deal, haina haja ya kuanza kujiuliza uliza, ingia tu moja kwa moja. Yaani wewe jitose. Sisemi uingie kwenye madili ya ujambazi ama ya wizi, mambo mabaya mabaya, hapana. Nazungumzia zile dili za maana, dili zile za uhakika na dili zenye haki. Sasa kama utajiingiza kwenye madili ya kinyume cha sheria, sasa hiyo ni wewe, lakini nachokushauri, yani unapoletewa deal na rafiki yako na ukaipima ikawa ni sure deal, ingia. Naongea haya ni kwa sababu mimi nimekutana na marafiki zangu, ndugu zangu wengi sana, nimewaingiza kwenye madili lakini wakakimbia, mwisho wa siku wakaja kuregret. Lakini leo nataka nimweleze mshikaji wangu binafsi ambaye yeye amepishana na deal na baadaye akaja kuwa mtu mwenye roho mbaya kwa yule ambaye aliyemletea deal. Issue ilikuwa hivi, kwa maana mimi nilikuwa nakaa na mwanangu sehemu fulani hivyo, tumekaa kwa kipindi kirefu ambacho ikawa riski yetu inakuwa ni ya kuungaunga, leo mmepata, kesho mmekosa, hivyo hivyo. Ni mwanangu na sio kama mwanangu kitambo. Unajua katika ile harakati za maisha mnakutana watu alafu mnaungana mnaenda pamoja. Sasa yule mshikaji wangu tulikutana tu juu juu katika mitikasi ya maisha, akawa mshikaji wangu, lakini ukumbuke kwamba yeye ana washikaji zake wa kitambo na mimi na washikaji zangu wa kitambo. Sasa wakati tuko pamoja pale, siku moja akapigwa simu na mshikaji wake kabisa, unaona eh? Oya, vipi, uko wapi? Jamaa kwa bwana, mimi niko sehemu fulani. Mshikaji yule akaja. Alipokuja pale mwanangu, wamepiga piga stori zao na mimi niko pale pale, akakumbushana mambo yao ya zamani nini, sio washikaji bwana. Mwisho wa siku yule mshikaji ambaye alikuja pale kwetu akamweleza mwanawe, bwana, ndugu yangu bwana, mimi na issue za acrobatic, umeelewa mambo ya acrobatic. Kuna mzungu mmoja bwana anataka kutupeleka Ulaya. Sasa kama vipi, sisi tuko wanane, wanatakiwa watu wawili ambao yeye anataka watu kama 10 awachukue, tuende naye Ulaya ili tukafanye hizo kazi. Sasa huyu mshikaji wangu mimi naye tulikuwa tunapiga piga biashara tu za kawaida, unaona, za kawaida ambazo zinatuingizia riski za hapa na pale. Ule mchongo ambao wakati anapewa mshikaji, mimi niko hapa nasikia. Jamaa wangu ule akasema, haina shida, mimi niko fresh. Jamaa akasema basi no sweat, mimi naondoka, lakini kuna siku mimi nitakupigia simu uje kule kijiweni kwetu. Akamwelekeza pale fresh. Jamaa akaondoka. Lakini alipoondoka yule mshikaji wangu sasa akaanza kusema, huyu bwana madili yake bwana kwa kama hayana maana. Yaani yeye miaka yote anarukaruka tu sarakasi, kujikunja kunja, mtu mzima, sijui umri unakwenda, baada akaya atulie, yaani kama anamponda mwanawe. Sasa mimi nilipomuona yule mshikaji na niliposikia maelezo yake nikaona kuna ukweli fulani pale, ila kwa sababu huyu mshikaji yeye ni muoga, maana hata maelezo yake mbele akawa anasema, mimi mtu kama mimi hapa na mafamilia, baba ananitegemea, mama ananitegemea, kwa hiyo kama nitaanza kuanza kujibinua binua, si mpaka niende Ulaya itakuwa lini? Mimi bora nidili na shughuli zangu hizi, kama Mungu atanipa sawa, siponipa sawa, lakini siwezi kwenda kwa yule mshikaji. Mimi binafsi nikamwambia mwanangu, hapo unafeli. Unaona, mshikaji kama alikuja kwa sababu ni mwanao na ni kitambo hamjakutana, na hata kama yeye alihangaika, lakini sasa hivi anakuambia kwamba kuna issue ya namna hii, inabidi wewe jaribu. Unaona bwana, haya masuala si kuangalia si wazazi na nini, haya yatakuchelewesha sana. Ni bora uchelewe kwenye kupambana, unaona, yani bora uchelewe kwenye kujaribu kuliko kuchelewa kwenye ambako hakuna mafanikio. Unaona kama sisi hapa siku zote hapa tuko tunatafuta riziki lakini hatupati. Hii sisi tunachelewa sana, ingawa hapa pia ni tobo letu hili, lakini mbona mshikaji wako amekuletea dili nzuri mwanangu, kama vipi wewe yaani jiunge naye tu.
Huyu mshikaji bwana akanikatalia, akasema bwana, mimi mwanangu nimekubali hapa kwa sababu tu nimuondoe mshikaji, jamaa anaongea sana. Yule mchizi kule tukakaa kama wiki mbili, akapiga simu, bwana vipi mwanangu, unasemaje? Nije nikuchukue. Huyu mchizi wangu tena akaruka, akakwepa ule mtego. Yaani akamdanganya, sio anaumwa, sio na vipi, mshikaji mara siku nyingine mchizi akaja tena pale, unaona? Akaja tena pale kwetu. Akamkuta mchizi na mimi vile vile bwana, akamsisitiza, bwana mwanangu, issue bwana ni real. Mimi nachokuomba kwa sababu mwanangu, maisha yako najua, kama vipi tuungane. Huyu mwana huyu bwana akawa bado ni mtata mtata. Sasa baadaye mshikaji akaondoka yule mwana, yani sio aenda kuchukua sigara ama vipi, alitoka. Mimi nikaona ile issue kwa sababu kama jamaa anasisitiza, mara anampigia simu, amekuja tena mara ya pili. Mimi nikamwambia mchizi, bwana mchizi, kama vipi niunganishie kwa mwana, we kama unaona unaogopa kwenda kurukaruka, mimi niko tayari. Lakini iko kipindi cha sio kama eti tulikomaa hivyo, sio tuko ambao tulikuwa tuna uwezo wa kufanya hayo mambo, sema tu kwa yeye uwezo wake mdogo wa kufikiri. Basi yule mshikaji bwana akamwambia haina shida, mimi nitamwambia, lakini sitomwambia leo, acha aondoke, mimi nitampigia simu nitamweleza. Nikaona no sweat, kwa sababu mshikaji wangu namwamini atafanya hivyo. Kwa hiyo ule mchongo mimi nilikuwa nautaka, kwa sababu yule jamaa namna anavyosisitiza naona kabisa yeye ni fursa. Isipokuwa mchizi wangu akili yake imelala. Ndio watu kama hawa ambao nawazungumzia, yani unaletewa dili mpaka mlangoni, lakini bado akili yako haifunguki. Basi yule mshikaji akaja tena pale, tukapiga piga naye story mitatu, mchizi akaondoka. Uwezi amini, tukakata tena siku mbili, mimi nikamkumbusha mchizi, bwana vipi basi, kama vipi wewe hutaki ule mchongo, niunganishe mimi basi, wewe mpigie simu umwambie bwana mwana anataka. Kweli mshikaji akachukua waya akamvutia waya mchizi, bwana mimi hii biashara mimi sito, yani siko tayari kwenda. Yani sasa ndo amemchana live. Mimi siko tayari kwenda, isipokuwa huyu mwanangu ambaye ulikuwa unakuja hapa na muonaona yuko tayari, unasemaje utamchukua? Sasa yule mshikaji akanikataa mimi, naona. Lakini katika kunikataa kwake wala sikuweza kuona kama kuna ubaya, cause unajua katika maisha kuna watu wako binafsi umetoka nao mbali, unajua huyu mimi nikimweka bwana na ili kuamini, kwa sababu yule mshikaji tumekuja kujuana tu juu kwa juu kupitia huyu mwana mwingine. Sasa huenda hata mimi nilielewa kwamba labda mimi hakuniamini, unaona, angalau tungekuwa tumekaa kwa muda mrefu labda angeweza kunitrust. Mimi nilielewa kwamba jinsi alivyokataa kunikataa mimi kwa sababu anijui vizuri, ila huyu mchizi wake alikuwa na maana mbili. Maana ya kwanza ni mtu ambaye anamjua vizuri. Maana ya pili ilikuwa ni katika ile ndugu yako, yani wasemaga charity begins at home, yani alitaka aanze na mwanawe ili waende. Mimi nilikuwa na no sweat, mimi riski imekataa. Lakini huo mchongo mimi nilikuwa nautaka kweli kweli. Basi tukakaa siku mbili tatu, yule mwana akaja tena, akaja na passport pale, kwa sababu mzungu ikasemekana akawatengenezea na passport na kila kitu akawaletea bwana. Kuwaletea ndio bwana, ndugu yangu, unaona mimi nilikwambia twenzetu, wewe umembwela hii passport hii, baada ya wiki mbili naenda zake ubalozini, baada ya ubalozini mwanangu sisi tunanyoosha. Sasa na mimi pale nikazidi kuumia, na yule mchizi sasa ndio kidogo akaanza kuzinduka. Akaba kumbe mchongo ni kweli, ambia yeye bwana ni kweli, unaona passport ni hapa. Lakini alikuja kama kumlingishia yani, unaona bwana, kama kuja kumuumiza. Mchizi kweli bwana, sisi tukabaki pale kumpa hongera na nini, lakini mimi moyo wangu unauma. Huyu mchizi sasa ndio kidogo akaanza kama kuona kama hii safari ni ipo kweli. Sasa mwisho wa siku tukamalizana, jamaa akaondoka zake. Mwana baada ya wiki mbili kweli mwanangu akaja tena. Yeye jamaa alikuwa na upendo kweli na mshikaji, yani kwa ni ndugu yake, yani ni mchizi wake kweli kweli yani. Basi akaja kwa bwana, mwanangu visa tayari na sisi tunaondoka. Kweli haikupita muda mzee kaondoka zake, walienda zao Canada, ni Canada, Australia. Kwa hiyo ina maana tunavyozungumza hata mpaka sasa hivi wale jamaa wako Australia. Sasa kilichotokea hapa nikaona kwamba ni kweli wakati mwingine unapoambiwa, unaposhirikishwa dili alafu na wewe ukaanza kusuasua, baadaye ni majuto. Ni bora ujaribu ili ushindwe, lakini umejaribu, kuliko kuwekaweka mashaka. Wewe unaambiwa dili ya kweli, unawekaweka vitu vya fikra fikra vya ovyo ovyo, ndio ambacho kimemfanya huyu mwanangu aje kuwa kama na roho ya kichawi. Yule mchizi ameondoka zake Ulaya. Kufika kule maisha, unajua sio kama wamefika pale mafanikio tu yakaanza. Mchizi kakaa kule kama mwezi mmoja, sio miezi miwili, akamvutia waya mwanawe, bwana vipi bwana, mimi nimeshafika salama, maisha yanakwenda vizuri. Sasa mshikaji akaanza kuomba misaada, unaona bwana. Lakini jamaa kiroho safi nadhani alimtumia vijisenti kidogo, alimtumia. Sasa ikafika sehemu huyu mchizi sasa hapa Bongo, huku Bongo akaanza kumpigia simu, yani ambaye bwana mwanangu nifanyie mpango, yani sasa ndio anashtuka.
Anamuomba mchizi wa Ulaya yule amfanyie mpango aende. Jamaa akamwambia, bwana ndugu yangu, yani hata kama kweli kuna nafasi, ile jamaa wa Ulaya kuna hata kama kweli kuna nafasi, wewe mwanangu sitokuleta, bora nitafute mtu mwingine yeyote. Wewe subiri tu mimi nikusaidie, kwa sababu unataka kusaidiwa. Cause wewe nimekuletea mchongo hapo mara kadhaa, nimekuja kwako. Nimekuja mara ngapi kwako na nimekuja mara ngapi kwako hapo kukuomba, nimekubembeleza na mchizi wako alikuwa hapo, lakini si ulinikatalia. Sasa mimi niko huku nataka mimi nikufanyie mchongo, hiyo mchongo haitawezekana ndugu yangu. Kwa hiyo kama utaniona mimi mbaya, wewe nione mbaya, hilo jambo haitawezekana. Sasa huyu jamaa kwa sababu ni mshikaji wangu akawa sana kuleta malalamiko, jamaa unaona amebadilika, amekuwa mtu mbaya, sasa mimi mwanawe anashindwa kunisaidia. Sasa hapo pia mimi nikajifunza kitu, nikaona unajua sisi binadamu tunapenda lawama sana, umeona? Kwa sababu kiukweli yule mshikaji wa Ulaya mimi namuunga mkono 100% cause alijitahidi kwa kiwango chake. Unaona, alikuja pale zaidi ya mara 5, unaona, akimbembeleza mchizi, unaona bwana, yani anambembeleza bwana, twende twende twende, lakini alikataa. Sasa mshikaji amefanikiwa kule, sasa anataka kumletea chuki. Kwa hiyo jamaa akaanza kumwekea chuki. Sasa ndugu yangu, mimi nakusihi, yani haya mambo yanatukuta watu wengi sana. Tunashindwa kufanikiwa katika maisha ni kwa sababu ya uoga. Yani sisi tumekuwa waoga sana. Yani mpaka yani sisi ubinadamu wengine tunatakiwa, yani tunaweza tukajiingiza kwenye dili mpaka waone matunda. Hiyo sio kweli. Kuna ile dili unaweza ukaingia ukapata matunda, yani ukaona matunda ndio uingie, lakini kuna madili mengine wewe mwenyewe uingie ndio matunda yatokeze. Unaona? Kwa mfano kama mshikaji ni kweli alifanya hizi harakati za kurukaruka ni muda mrefu hazikuleta matunda, lakini alipoona matunda akamfuata mchizi wake ili waende pamoja. Yani ilikuwa sasa tayari ameshamsogeza kwenye sehemu ya chakula, lakini mwana alizembea. Mwisho wa siku jamaa yuko Ulaya na huko sasa hivi ni raia na maisha yanakwenda. Sasa yeye alichokisema kumwambia mwanae ni kweli, bwana wewe unataka ni msaada, kwa hiyo mimi nitakuwa nakusaidia tu hivyo hela ya kula utaishi, lakini swala la kukufanyia mpango wa maisha hiyo tena haiwezekani. Ndugu zangu, mimi nawashauri yani haya maisha lazima uriski kiukweli, kama nilipoeleza mwanzo, yani hakuna maisha ambayo unaweza ukafanikiwa bila kuriski. Wewe riski, na unavyoriski mara nyingi ndivyo unavyojiongezea uwezekano mkubwa wa mafanikio. Lakini kama utaogopa kuriski, siku zote utakuwa ni mtu ombaomba, utakuwa mtu wa kusubiri tu matokeo ya wenzako, wakifanikiwa ndio wewe uwe kama chawa. Sasa kiukweli haya maisha wewe riski, kwa sababu unaporiski hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona kabisa huyu mja wangu huyu amejaribu hapa, nimemnyima, kuna sehemu amekuwekea. Hakuna riski ambayo itakuja tu moja kwa moja, labda maburukutu ya pesa yaje yaanguke hapo mlangoni kwako, vup, ndio anze utajiri. Si kweli. Lazima kuna muda utadanganywa, utasumbuliwa, utadharauliwa, yani utafanywa mambo mabaya, lakini kuna siku moja tu utanyanyuka. Yani utateswa, utatengwa, lakini kuna siku tu utakwenda juu. Kwa hiyo ndugu yangu, usiogope kuriski. Yani usiwe muoga katika kujaribu. Wewe jaribu. Wewe jaribu ili mradi tu uone mbele yako. Yani ujaribu. Unajua ni bora upoteze muda kwenye kujaribu, inaonekana umejaribu, kuliko kupoteza muda katika sehemu ya uoga. Yani unakaa comfort zone, mimi ni muoga, naogopa kufa, naogopa jela, naogopa sijui nitaacha wazazi, nitaacha mke. Si kweli. Wewe jaribu. Kama riski yako iko inapatikana kwenye kujaribu, lakini riski haiwezi kuja tu hivi hivi from nowhere ikaingia kwenye mlango wako, si kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakusisitiza kwanza sasa, amka kujaribu.